Kuna miaka Simba au Yanga walikuwa wameondoka wachezaji wengi sana. Yanga kwa mfano, Yanga imewahi kuzaliwa timu inaitwa Pani. Waliondoka wachezaji wote wale wakaingia wazalisha Pani. Lakini bado walicheza vizuri sana. Unasikia? Bado walicheza vizuri sana. Simba kuna wakati wachezaji ilizaliwa timu moja ilikuwa inaitwa
Mbombo kutoka Mbeya Tanzania, Green Seal. Mimi naitwa Wizo wa Watu. Bango ni pana kule Dar es Salaam Tanzania. Tumia Ambwene Cargo itakuwa kizazi kinoma noma bana, sio? Niko na watu wangu wa nguvu hapa, sio? Tunataka tujengane masuala mawili matatu, sio? Bwana kwaje?
Bwana fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Nani mzee?
Mimi naitwa Fodi.
Fodi. Na kwaje mzee wangu?
Sama mmoja.
Kama kawa.
Kikosi kizima.
Nani vile?
Sama mmoja huyo.
Sama sasa, Sama nianze nawe hivi. Kwa mfano ndege imetoka Dar es Salaam inaelekea Zambia, ikafika katikati ya mpaka ikaanguka, wale majeruhi watazikwa wapi? Katikati imeanguka.
Ilikuwa inatoka wapi?
Ilikuwa inatoka Dar es Salaam Tanzania inaelekea Zambia, ikafika katikati ya mpaka pale ikaanguka, wale majeruhi watazikwa wapi?
Da. Itabidi wazikwe mpakani.
For your school fees to go and learn.
Kwa wazikwe mpakani. Fresh amefungua kizazi kinoma noma.
Swali hilo kama inawezekana.
Msaidie. Msaidie.
Majeruhi wazikwi kwa sababu bado wazima.
Ah.
Hawajafa.
Ah, kumbe. Sema fresh. Kumbe. Kumbe tulikosea hapo. Ah, Kinyamwezi. Bwana, ngoja tuzungumzie kuhusu michezo. Wa Simba yuko wapi na wa Yanga yuko wapi? Wa Simba, blaza wewe timu gani blaza? Blaza timu gani? Njoo tupige story. Njoo tupige story.
Kuna wazungumzaji wanakuwepo.
Inakuwaje?
Ah, fresh tu.
Timu gani?
Ah, mimi Yanga bwana.
Yanga. Ah, Yanga damu damu. Hebu toa ya moyoni kuhusu Yanga isifie afu waponde Simba. Shika mic nakuachia. Kuachia mwenyewe.
Yaani kwa Simba watasubiri sana. Baada ya miaka labda 10 au labda hadi mama atoke madarakani ndio tutawachia watani wetu hapo.
Una uhakika?
Yeah, mimi na uhakika. Kwa hiyo yani engineer anavyofanya anafanya vyema sana. Anafanya vizuri sana. Tunamshukuru Mungu yani aendelee na moyo huo.
Simba wamefeli wapi kwenye hii ligi ambayo inapita? Wamefeli wapi?
Ah, yani ukizungumzia bwana Simba, Simba kweli wamedrop kiwango wale. Na safari nasikia hata kwenye usajili sijui kama hela zitatoka yani.
Sasa hivi umeona wanasajili hapo?
Amna, ni magazeti tu haya, skendo tu za hapa na pale, lakini Amna, wa IS anakuwa wanakopi tu hayo.
Au magazeti yanaongea vitu halisia kabisa.
Wa Simba wanakopi tu haya.
Ah.
Wanatuandikia andika kwamba hapo kuna wachezaji watawaleta lakini sidhani.
Nani watamleta wameandika?
Naam.
Nani watamleta wameandika?
Hapo kuna mchezaji mmoja kutoka Zambia huko. Wanasema hiki kifaa lazima kitue. Lazima kitue.
Okay.
Lakini hao watani naona wajipange tena. Wajipange.
Kwa mfano ligi ijayo, msimu ujao, Yanga akashuka, Simba akapanda.
Ndio.
Wewe haya maneno endelea kuzungumza.
Ninavyoiona Simba haiwezi ikapaa yani kwa mwakani haiwezi kabeba ubingwa. Bado dhaifu. Tutabeba si wenyewe. Si tutabeba hadi tutapochoka tutawachia watani waendelee kuenjoy na wenyewe. Tufikishe hata makombe kama 45 hivi tutawaachia.
Makombe?
45.
Ah, jamani bwana unatudanganya.
Maana saizi tuna 30. Saizi tuna 30, tuongeze hata kama matano 15 iwe fresh.
Huyo mtu wa Simba yuko wapi hapa wa Simba?
Huyu hapo wa Simba.
Mzee, unamuelewa anachoongea kijana wako?
Mimi ningezungumza kinyume kabisa na yeye.
Mbona kimbia? Njoo mzee, njoo.
Mimi ningezungumza kinyume mimi ningezungumza kinyume kabisa.
Njoo. Mzee anakuongelesha hapa.
Mimi ningezungumzia juu ya kuwaamini makocha wazawa.
Kama nani huyo?
Kama Mgunda na Matola wale wangeachwa. Wangeachwa. Uzoefu unaonyesha makocha walioifikisha Simba pazuri ni wazawa. Alikuwepo Sianga, alikuwepo Kibadeni. Hao ndio makocha ambao walifikisha Simba pazuri. Na hata sasa Mgunda amepewa timu mara mbili, inapochemka anapewa Mgunda, inafanya vizuri. Lakini bado tunarudi tena kwa makocha wageni. Unaona wanavyoweza kuwa wanachuja wachezaji wakiamini kwamba wanataka wale wachezaji wenye viwango vya juu sana. Lakini tumeona sasa wachezaji hao wadogo ambao Mgunda amepewa wakifanya vizuri sana. Kwa mfano Karabaka, umemuona anavyocheza baada ya Mgunda kumsimamia, yupo yule Chasambi, umeona akina Mwenda Duchu wamefanya vizuri sana.
Lakini ni chini ya usimamizi wa Mgunda. Na zile mechi alizosimamia Mgunda wameonekana huko vizuri sana. Wale kama wangaanza mwanzo Simba simu kwa hapo ilipofika. Kwa hiyo utumwa tulionao sisi kuamini watu wenzetu wazungu hao ndio tunapobugi. Tunachemka hapo. Wale hawana kuinua vipaji, hawana kuchagua wachezaji ambao wako labda unaweza kuwatazamia kidogo, hawataki kabisa. Sasa viwango vyetu vya uwezo wa kusajili kukaa na wachezaji wakubwa inakuwa ni ngumu. Kwa sisi tuendelee na hali yetu, tukichanganya wachezaji wa viwango vya juu na hawa inaweza kuwa vizuri sana. Hata safari hii tukichukua hawa kocha wageni huenda tukawa tumepoteana. Pamoja na usajili ambao Simba nasikia wanataka kusajili vizuri, lakini huenda tukawa tukabugi sana. Kwa sababu wale huwezi kujua falsafa wanazozileta. Mimi niliangalia hata ile mechi ya Al Ahly na Simba nishindwa kuelewa. Huyu kocha anapangaje? Yaani haieleweki. Unaona wachezaji wanaonekana kwamba wamechoka vifua, lakini bado unapangwa hao hao. Vijana wenye ambao vifua vinachemka hawapangwi. Lakini tumeona mabadiliko.
Kwa sasa hivi mzee, mtaani kwako unaishije na watu wa Yanga?
Watu wa Yanga? Hili ni swala la muda tu. Sisi tulichemka pale tulipokuwa tunashinda makundi mfululizo mara 4, tukawa tunashindwa kuwa tulichemka kidogo pale jinsi ya kuongeza wachezaji mbadala ambao wanaweza kuwa wasaidizi wale ambao wanaingiza Simba makundi. Kwa hiyo pale ndio tulipo bugi. Muone? Kwa hiyo
Swali ile, ngoja anakuuliza swali hapo.
Eti mzee, mimi naomba nimuulize samani. Naomba nimuulize swali moja tu. Mzee wa Simba, hongera kwanza. Mimi nina swali moja. Unakwenda kushiriki klabu bingwa, sawa? Unakwenda kucheza na either Mamelodi, sawa? Ahly, sawa? Una maprofessional kama kina Chama. Unaweza ukamwamini Chasambi alafu Chama akakaa benchi. Chasambi akupatie matokeo klabu bingwa?
Mimi na uzoefu wa kuangalia hizi timu Simba na Yanga muda mrefu sana. Wale wachezaji ni wachezaji wazuri tu. Kuna miaka Simba au Yanga walikuwa wameondoka wachezaji wengi sana. Yanga kwa mfano, Yanga imewahi kuzaliwa timu inaitwa Pani. Waliondoka wachezaji wote wale wakaingia wazalisha Pani. Lakini bado walicheza vizuri sana. Unasikia? Bado walicheza vizuri sana. Simba kuna wakati wachezaji ilizaliwa timu moja ilikuwa inaitwa Nyota Nyekundu. Ilikuwa timu moja ilitoka Simba ikabadilika. Ilitoa wachezaji wa kundi la kwanza waliondoka. Bado waliobaki walicheza vizuri sana. Kwa hiyo tukisajili vizuri na ukijumlisha nao vijana, wale vijana ni wazuri tu, hawana shida. Ni swala tu la wakocha wenye moyo, makocha wenye moyo wa kuweza kukaa na wachezaji na kuwakarabati. Safi kabisa.
Amejibu swali lako?
Kwa kiwango kidogo sana, kwa sababu mpira sasa hivi umebadilika. Yaani mpira unahitaji uwekezaji. Napoongelea uwekezaji maana yake ni kwamba timu kama timu, management ya klabu inatakiwa ikae chini iangalie tunakwenda kuingia katika labda mashindano fulani, tunatakiwa tuwe na nani, tuwe na nani. Sasa basi, kama vilabu vyetu vinatakiwa kutoka hapa tulipo, sawa, mpira kwa sababu umekuwa, hatuwezi tukasema hata hivi leo wanasema labda Mgunda akabidhiwe timu. Mimi bado napinga. Kwa sababu gani? Mgunda ameongoza mechi kama 3-4, sawa. Katika mechi 3-4, ile ya 4 kama sio ya 3 alitoa sare Kagera. Bado wana Simba wenyewe walianza kurudi nyuma wakionyesha kwamba kwa nini tena Mgunda, kwa nini sare? Mimi ninachokiamini ni swala la kuwekeza, na hatutachagua sasa kusema labda mchezaji gani au mchezaji gani, kwa sababu katika uwekezaji najua timu itapata wachezaji wazuri ambao watatutoa huku tuliko, tutaenda mbele, lakini sio kusema labda tunakwenda kumwamini Chasambi badala ya kina Chama au kina nani ambao ni maprofessional. Wale ni wa kuongeza tu chachu, lakini mpira sasa hivi ni mkubwa.
Timu iliyoweza kucheza vizuri nikwambie ilikuwa Simba ilicheza na Stella Abidjan, Stella Twa. Unasikia? Walikuwa kwa kina Chumila.